Wewe sasa hivi ukijiangalia, can you lead a family?
Right now when you look at yourself, unaweza kuongoza family.
Not mke mume, I'm talking about watu na familia yao wameambiwa na Mungu wewe uwasaidie kiroho na wakawa safe.
People with their family, and they are told that you are supposed to lead them spiritually.
Mama, baba, watoto watatu na mfanyakazi. You cover them. Mtoto akienda shule, make sure mtoto haguswi na uchawi wa kwenye ile shule na wachawi.
Uwafunike. When the child goes to school, make sure that
Huyu mtoto mwingine akienda tuition, make sure mapepo yasije kamuingia mwalimu yakaanza kumbaka au kumlawiti huyu mtoto. Huyu mwingine akienda wapi? You have that grace.
Unayo neema.
But because you don't think like that, wewe akili yako inawazaga tu ilikuwa Jumapili nikaenda ibadani nikatoka, asante Yesu.
Lakini kwa sababu hauwazi hivyo,
God is preparing you.
Mungu anakuandaa.
And kwa bahati mbaya you don't know you're being prepared.
And unfortunately haujui kwamba unaandaliwa.
Can you cover souls?
Je, unaweza kufunika nafsi?
Ndo maana ya wito, maana ya calling.
That is the meaning of calling.
Moses has to cover the nation of Israel.
Musa inabidi alifunike taifa la Israeli.
When Israel ikilia, Mungu aliangalii taifa, anamwangalia Musa.
When Israel cries, God is not looking at the nation, he's looking at Moses.
Can you cover a family from demonic entities?
Unaweza ukafunika familia mbali na viumbe wa kipepo.
Umezishinda za kwako, za nyumba yako?
Have you conquered your own at your house?
Kwa sababu ili uweze kuingia vita za watu wengine lazima uzishinde za kwako mwenyewe.
For you to intervene others' battles, you need to overcome your own battles.
Do you have the discipline ya kumwambia mtu kwamba usiwe unafanya 1 2 3, wewe mwenyewe huvifanyi?
Una nidhamu ya kumwambia mtu don't do ABC, yet you yourself you are not doing them.